People here,
Unajua kuna watu hapa
you dream every day in the village.
unaota kila siku kule kijijini.
You are living in Nairobi as if you are in the village.
Unaishi Nairobi ni kama uko kijijini.
They tied your legs in the village. They took soil, they tied you.
Walifunga miguu yako, wakachukua mchanga wakafunga miguu yako kijijini.
And they made a covenant you will not go far.
Wakafanya maagano kwamba hautaenda mbali.
That's why every time you get a contract,
Wakati unapata mradi fulani,
things happen in an awkward way, you lose it.
vitu vinatendeka kiajabu ajabu, unapoteza.
Things are not working your way.
Vitu havifanyi kazi katika njia yako, mapenzi yako.
That's why sometimes you dream in primary.
Unaota ukiwa katika ile chuo cha msingi.
When people are in Nairobi, they are in Japan.
Kutoka Nairobi wa kule Japani,
Walking in Japan, in Dubai, you are walking in your village.
tembea Japani kule, wewe unatembea kijijini.
God is saying today, is empowering you to come out of that village.
Mungu anasema leo anakutia nguvu utoke kwenye hicho kijiji.
Amen.
You will not be like your village.
Hautakuwa kama wale watu wa kijiji.
You will be the village changer in Jesus' name.
Wewe ndio utaibadilisha kijiji kwa jina la Yesu.
Amen.
I am empowering you today.
Na ninakutia nguvu siku ya leo.
Yes.
There is power going to come upon you.
Kuna nguvu ambayo itakuja juu yako.
The Bible says, and you receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Biblia inasema Roho Mtakatifu atashuka juu yako, utapokea nguvu.
You will be my witnesses.
Utakuwa wale mashahidi wangu
Beginning from Jerusalem, going to Judea, going to Samaria, to the end of the world.
toka kule Yerusalemu, kuelekea Judea, kienda Samaria, mpaka ulingo wa dunia yote,
End of the world.
mpaka mwisho wa dunia yote.
Hey, hey.
Now look here.
Sasa angalia hapa.
If there's a witch holding you in your village, in your estate, that enemy praying against you, fighting you 24/7, by this service today, that enemy today will cry your cry, will suffer your suffering.
Kama kuna mchawi ambaye anakushikilia kule katika ile yule adui anaomba kinyume yako, akikupiga masaa baada hii leo, adui huyo leo talia kilio chako, teseka mateso leo,
Today, you are taking over in Jesus' name.
kuwa kwa jina la Yesu.